Kwamba ilitokea changamoto kubwa. Watu wengine wapo wa kuingia kanisani, anakaa hajui kuwajibika, anakaa. Sasa wewe ambao umeshajua kuwajibika, usimshangae anayekaa, mwache akaa, maana bado ufahamu wake unamruhusu kufanya nini? Kukaa. Usimshangae. Ndio maana katika Biblia inasema hata vita vinatoka wapi? Sasa kama utamshughulikia naye kaa na washangaa, basi na wewe ndani mwako kuna tamaa, na hiyo tamaa itakusababishia lile jaribu litakalokuangusha, kwa sababu ukishughulikia aliyededa, yeye akikuinukia, si mnajua muoga akikukamata aking'ata kwenye tumbo mpaka kwa mvuta haachieki, tofauti na anayejiamini. Anayejiamini anasema inuka, akikupiga ngumi ukaanguka na inuka, mimi nilikwambia, ama mimi kwangu ni mwisho. Unatandariguka tandariguka hedi tena chini, nakwambia mimi nimeshakwambia wewe inuka, leo nitakunyosha. Sasa fanya uzembe wewe unayekaa unampiga mweleka, akikudaka miguu, akikuangusha chini, yaani iwe kwenye shavu anauma, iwe ni wapi anauma, kwenye jicho jino litakapofikia anatoboa. Ndio utaelewa uchungu wa muoga ukoje. Tuko pamoja? Mimi nakwambia nishawahi kuona kajamaa kamoja kila mahala kanapigwa tu kenye ni kulia. Siku moja akasema hapana, kakaja jamaa mmoja alikuwa anajiga akaumwa akang'atwa hili hili lote likachomolewa. Kajamaa kwa hasira kaanza na kutafuna kama nyama kama mshikaki. Mpaka leo yule baba amekuja kufariki hanaga sikio.